Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa habari zetu siku hii ya Ijumaa tarehe 26 mwezi ni wa Januari kabisa mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza taifa la Kenya limeweza kujitangaza kwamba kuna crisis ya upungufu wa madawa kwenye hospitali za Kenya. Just imagine serikali ambayo inaongozwa na Bwana Ruto wanasimama mbele ya Wakenya kuweza kuhatarisha maisha ya Wakenya, kuweza kuwaambia kwamba hamna madawa kwenye hospitali za hapa nchini. Kwa mara ya kwanza tangia taifa hili lilipoweza kujinyakulia uhuru kutoka kwa mkoloni, taifa hili linakuja kujitangaza kwamba halina madawa, na madawa haya yanakosekana chini ya utawala wake William Samoei Arap Ruto. I think tumekuwa tukisikia sakata ya KEMSA, KEMSA, KEMSA. Hata kama ile sakata ya KEMSA ilikuwa kipindi cha Uhuru Kenyatta, hatukukuwa na upungufu wa madawa. Chini ya utawala wa William Samoei Ruto hilo limeweza kutokea. Bwana Ruto amekuwa akiimba hapa nchini eti kwamba anataka kutupilia mbali NHIF aweze kuleta mfumo mpya ambao unaitwa Social Health Insurance Fund, mfumo ambao unawatoza Wakenya pesa nyingi. Na Bwana Ruto amekuwa akitetea mfumo ule kwamba anawatoza Wakenya pesa nyingi ili waweze kuunda pesa za kuweza kuleta madawa yaweze kupatikana kwenye mahospitali. Hatua hii ya ukosekanaji wa madawa kwenye mahospitali haswa kwa wale wagonjwa wa asma, hii ni kuweza kuhatarisha maisha yao, kwa sababu ikifika kipindi ambapo wanafungana bila ya hili dawa ambalo limeweza kukosekana kupatikana, huenda akaweza kuangamia. Na haya yanatokea, mtazamaji wangu, baada ya siku chache Marekani kupunguza pesa ambazo walikuwa wanapeana kuja nchini Kenya kuweza kununua madawa ya kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi. Sasa hebu niambie, Marekani imeweza kukata bajeti yao ambayo walikuwa wanaleta kuja hapa nchini ya kununua yale madawa ya ARVs, na sasa hivi tuko na upungufu wa madawa ya asma. Na nielewe mtazamaji wangu, tunaelekea wapi kama country? Tunaelekea wapi kama country ambayo inaongozwa na Bwana William Samoei Arap Ruto? Kila kitu hapa nchini kimeweza kuharibika, tukianzia gharama ya maisha, tukianzia kazi hamuna, alafu na madawa vile vile yaweze kukosekana. Ninakumbuka kwamba kipindi ambapo walikuwa wanapiga bajeti ya mwaka 2023, kila wizara iliweza kutengewa mgao wao. So wizara ya afya ikaweza kupewa mgao wao wa pesa kuweza kununua madawa. Madawa wameweza kuchukua wapi? CS Nakhumicha Susan addresses shortage of Ventolin inhaler for asthma patients. Unasikia mtazamaji wangu, kuna inhaler ya Ventolin ambayo imeweza kukosekana, na nimekueleza kwamba hii inhaler ambayo imeweza kukosekana kwenye mahospitali kote nchini ni ile inhaler kipindi ambapo unakuta kwamba huyu Mkenya ambaye yuko na allergies za asthma zikiweza kumfunga bila ile inhaler kuweza kupatikana, aweze kuwekewa maybe kwa mapua, huenda akatuacha, huenda maisha yake yakapotea hivyo hivyo. Na ukosekanaji wa hii inhaler ya Ventolin kwenye mahospitali kumeweza kutangazwa na waziri wa William Samoei Arap Ruto ambaye ni Susan Nakhumicha. Hapa hivi watakuja kulaumu nani? Watakuja kulaumu Uhuru Kenyatta eti kwamba aliweza kupora pesa zote ndio imeweza kusababisha madawa kuweza kukosekana hospitalini ama nini? Wacha nikusomee taarifa hii kidogo tuweze kusikia taarifa ambayo Susan Nakhumicha, waziri wa afya, aliweza kutuambia.
Following an outcry against the lack of asthma drugs and inhalers in the country, Susan Nakhumicha, Health Cabinet Secretary, issued a new directive for Kenyans who are currently suffering from the disease. Tayari ameweza kuwaambia mtazamaji wangu kwamba hamna madawa, kuhatarisha maisha ya Wakenya. Hii habari imekuwa ikisambazwa kupitia kwa njia ya kimitandao kuanzia siku ya Jumatatu wiki hii ambayo tunaikamilisha, wakiwa wanasema kwamba Ventolin inhalers zimeweza kukosa kwenye mahospitali. Mimi nikadhani kwamba ni propaganda. Imeweza kufika mpaka penye waziri wa afya Susan Nakhumicha anasema kwamba yameweza kukosekana. Susan Nakhumicha akaweza kusema hivi: even though Ventolin is out of stock, alternative drugs are available on the market. We urge patients to use generic medicine in which is recommended by WHO, she stated. Unasikia mtazamaji wangu, Ventolin inhalers zimeweza kukosekana kwenye mahospitali, alafu hii serikali imeweza kukuja na alternative. What about ukute ile alternative iko na some effects? What about mtazamaji wangu ukute kwamba hormones za Wakenya hazielewani na hii alternative ambayo wameweza kupeana? Tusemezane tu kweli. Unajua kuna wale ambao ni Wakenya maybe wakitumia Panadol ndio wanakuwa wagonjwa tena zaidi. Sasa kipindi ambapo action imeweza kukosekana kwa hospitali, anapewa Panadol, kichwa itaenda kumuuma zaidi, aende kukaa mgonjwa. Sasa hii ni kana kwamba wanaongezea magonjwa kwenye miili ya binadamu. And that's why nimekuwa nikisema hivi, kama sasa hivi chini ya utawala wa Bwana Ruto madawa yanakosekana, Amerika inakatisha msaada wao ambao walikuwa wanapeana kuja hapa nchini ili Wakenya waweze kununuliwa madawa ya kutosha kuweza kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. What about Bwana William Samoei Arap Ruto angekuwa ni rais kile kipindi ambapo janga la corona liliweza kukuja hapa nchini, tungezungumza nini? Kama sasa hivi hatuna crisis yoyote hapa nchini, kama vile ugonjwa ambao umeweza kulipuka ambao unasambazwa maybe kwa kuweza kutangamana, lakini tunakosa madawa hospitalini, tunakosa vyakula kwenye masoko. What about sasa William Ruto angekuwa ni rais kile kipindi cha corona, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kujaribu kwa uwezo wake kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata lishe, Wakenya wote, hakuna Mkenya ambaye atakuja kuangamia kutokana na njaa kile kipindi cha makali ya corona. Ndio nakwambia kwamba Bwana William Ruto aliweza kukimbilia kuwa president wa taifa la Kenya bila ya kukua na ule ujuzi wa kuweza kuongoza. Kumbe kitu ambacho nimeweza kugundua, unaweza ukakuwa na masomo mengi lakini ukakosa qualities za kuweza kuliongoza taifa la Kenya. Bwana Ruto ameweza kusoma mpaka sasa hivi anaitwa doctor. Amepata mpaka masters, anaitwa doctor. Lakini qualities za kukaa kiongozi wa taifa la Kenya hana. Kimasomo tunajua kwamba ameweza kusoma, na Wakenya waliweza kusema kwamba for the first time tunakuja kukuwa na rais ambaye anamuogopa Mungu, tunakuja kukuwa na rais ambaye ameweza kusoma mpaka amepata masters. Kwani Kibaki aliweza kusoma mpaka wapi? Kibaki aliweza kusoma wapi? Kibaki alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapiga hesabu vikali tena zaidi. Kibaki alikuwa amesoma vizuri, lakini uongozi wake ulikuwa ni sawa. Economy ilikuwa sawa, kwa sababu Kibaki alikuwa ni mwanauchumi. Sasa Bwana Ruto, Wakenya wanauliza, aliweza kusomea mambo na botany and zoology. Sasa haya mambo ya botany and zoology yameweza kutokea wapi na uongozi? Ndio maana hana qualities za kuongoza taifa la Kenya. Unamkuta kwamba kila idara, Kila wizara anataka kuiongoza, anataka kupeana directives. Sasa mbona basi hajaweza kupeana directive madawa yaweze kununuliwa kwenye hospitali? Nakhumicha further attributed the drug shortage to challenges in the supply chain of drugs. With this, she asked the patients to seek generic salbutamol inhaler brands which she claimed are still stocked in the country. Unasikia mtazamaji wangu, baada ya Susan Nakhumicha kuweza kutangaza kwamba hakuna Ventolin inhalers hapa nchini, aliweza kuambia wale wagonjwa ambao maybe wako na asthma hapa nchini kuweza kutafuta alternative B ya generic salbutamol inhalers na kuweza kutuambia kwamba zile inhaler they are in stock. Lakini unajua wachanganuzi ni akina nani? Wanahabari ni akina nani? Wanahabari walipita kwenye mahospitali hapa nchini kuweza kuuliza iwapo salbutamol inhalers brands ziko, wakapata kwamba nazo ziko na upungufu hapa nchini. Meanwhile, salbutamol inhaler brands which the CS recommended were also reported to be in short supply after the prices increased. Sasa hivi serikali inatangaza kwamba Wakenya waweze kuendea alternative B. Kipindi ambapo wanaendea alternative B ziko na upungufu, hamna zile alternative B za kutosha. Vile vile zile alternative B chache ambazo ziko zimeweza kuongezwa bei. Hii serikali inataka kuua Wakenya mavipi? Tusemezane tu ukweli. Hii serikali ya Kenya Kwanza inataka kuua Wakenya mavipi? Kwa sababu sote tunajua kwamba mgonjwa wa asma akikosa haya madawa kwisha. Na sasa hivi tumeweza kuambiwa hii alternative B ambayo wameweza kutuambia ya salbutamol, sal what? Nisizungumze mimi si daktari. Salbutamol. Hii alternative B yenye wameweza kutoa ya salbutamol, nayo tumeweza kuambiwa kwamba imeongezwa bei. Kipindi ambapo imeongezwa bei kwenye soko tumeweza kuambiwa kwamba kuna upungufu. Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya madawa kuweza kukosekana kwenye mahospitali? Bwana Ruto aliweza kutupilia mbali NHIF, akaweza kuleta mfumo mpya ambao unaitwa Social Health Insurance Fund, akisema kwamba ule mfumo utakuja kuhakikisha kwamba sekta ya afya wanaondoa makateli wote. Kumbe yeye ndio kateli. Mbona madawa yameweza kukosekana? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.